Wakina mama nchini wametakiwa kuwa na uthubutu pamoja na dhamira ya dhati katika kujishughulisha na masuala ya ujasiriamali ili kuhakikisha wanatokomeza umasikini. Mke wa Rais Mama Salma Kikwete, ambaye pia ni mwenyekiti wa Taasisi ya Wanawake na Maendeleo WAMA, ametoa rai hiyo kwenye sherehe ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa mradi wa Mwanamke Mwezeshe iliyofanyika Kibiti wilayani Rufiji mkoa wa Pwani jana, ambapo amesema wakina mama wengi wanashindwa kujikwamua katika hali walizonazo kutokana na kukosa uthubutu wa kushiriki kwenye masuala ya kimsingi ya kimaendeleo. Hali hiyo inawafanya kuwa nyuma hususan kiuchumi, hivyo kuzidi kuongeza mwanya wa kunyanyasika katika nyumba zao.
Ninyi tunapofanya hizi shughuli, tengenezeni malengo. Hivi lengo langu ni nini? Lengo langu kama nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya nyasi, baada ya muda umeshapata zile, nataka nianze sasa kutoka kwenye nyasi nije kwenye bati. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Tusijenge mazingira kwamba kumaliza umaskini kabisa haiwezekani. Hapana, kumaliza umaskini kabisa inawezekana.
Niwape usia kwa kweli kwamba ukibebwa shikilia. WAMA imetubeba, kwa maana hiyo ni lazima tushikilie, kwa sababu bila kufanya hivyo basi mradi huu hautakuwa endelevu.
Baadhi ya wanachama wa mradi huo wamebainisha kuwa tangu kuanzishwa kwake wamepata mafanikio makubwa, ambapo wameweza kumudu gharama za shule kwa watoto wao pamoja na kununua mashamba. Hivyo wameiomba serikali, asasi na wahisani mbalimbali kuwapa mafunzo ya mara kwa mara ili kuwaongezea umahiri katika kutengeneza bidhaa zenye ubora.
Baada ya kupata mafunzo ya batiki na utengenezaji wa sabuni za magadi, sabuni za maji, shampoo na bidhaa mbalimbali, nikaona kweli naanza sasa kufaidika na mradi huu.
Yatakuwa kama tulivyopanga, na baadhi ya changamoto zitakatatuliwa, basi utakuwa umepunguza suala la umaskini kwa kiasi kikubwa, si kama kuondoa kabisa katika wilaya yetu ya Rufiji.